Gereza la Manyani wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kutambua kikamilifu wafungwa wanaofanya mitihani ya shule za msingi na sekondari katika mitaala kamili, wakisema ni dhahiri idadi kubwa ya wafungwa wameonyesha nia ya kujiunga na kupata elimu, na hii ni mojawapo ya njia ya kurekebisha tabia ya wahalifu katika magereza, kwani wengi wao hawana elimu, jambo lililochangia wao kujihusisha na uhalifu. Kituo cha kurekebisha tabia ambayo itawasaidia katika wafungwa hao kitaboresha maisha yao. Wakizungumza wakati wa kusherekea matokeo ya KCPE mwaka 2021 katika gereza la Manyani, walimu wa kujitolea walitoa wito wa ujenzi wa madarasa zaidi ya wanafunzi waliofungwa na mafunzo maalum kwa walimu waliomo magerezani, wakidai cheti cha KCPE na KCSE kitawasaidia wafungwa baada ya kumaliza kifungo chao, na hiyo itakuwa ni dhahiri tosha wamerekebika kimaadili. Gereza la Manyani liliibuka mojawapo ya magereza yaliyofanya vyema katika matokeo ya mitihani wa KCPE mwaka 2021 kwa alama za wastani za 311, huku mtahiniwa bora akiibuka na alama 401. Tupate walichokizungumza katika gereza hilo.
Waje waone. Tyson, nenda ucheze mpira mpaka
Jiunga na shule.
We really celebrate.
Hizo.
Resources ziko kidogo na wanaosoma wanahitaji hizo resources, so ziko limited. Kama umetupatia opportunity ya kuweza kuendelea na kufanya masomo kama hatujafanya huko nje, na wameamua kusupport kwa moyo wao wote, nafasi ipatikane ya kwamba resources zinatakana katika shule, anything yenye inakuwa of probative value kwa mwanafunzi iweze kuwa available, iweze kupatikana.
If we have enough facilities, classrooms, stationaries, it will indeed draw many inmates who are idle. And in fact, if we get more and more facilities, I can say we can do much better than what we have done.
We believe that with the better facilities or with more resource being pumped into this area, we can be able to make better citizens from the prisons, because this is a chance for them to reform and to be better, so build the nation.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta.